Ni chakula, maji ndio hii.
Ni masaa ya jioni na ni tarehe 27 mwezi Oktoba mwaka huu wa 2024. Tuko safarini kuelekea mjini Malindi baada ya kuhudhuria misa takatifu Mpeketoni. Misa iliyoongozwa na Mhashamu Baba Askofu Wilbard Lagho, askofu wa Jimbo Katoliki la Malindi. Tukiwa barabarani pamoja na Askofu Wilbard Lagho, safari yetu inakatizwa ghafla. Tunashuka kutoka gari tuliloabiri ili kujionea kwa macho yetu wenyewe. Tunapokaribia tunakutana na Mama Esha Athman, mmoja wa wakazi wanaoishi mahali hapa.
Kwa majina naitwa Esha Athman. Tumetoka Chara. Chara, changamoto ambayo tunapitia ni maji, mafuriko. Kila mara mvua ikianza maji yanajaa. Unalala usiku, ukiamka maji yamejaa kwa nyumba, vyombo vinaogelea. Ukitaka kuokoa watoto mifugo inaenda. Kwa hivyo hujui ushike kipi wache kipi. Sasa kwa sababu ya hiyo tumechukua utaratibu ya kuwa hapa mahali patatufaa na serikali pia itatusaidia.
Wanaoishi hapa ni wakazi kutoka kijiji cha Chara kutoka kaunti ya Tana River. Wanakijiji hao kwa usaidizi wa kaunti ya Tana River walifika katika eneo hilo miezi mitatu iliyopita baada ya kunusuriwa kutokana na mafuriko yaliyoshuhudiwa katika kaunti ya Tana River. Mafuriko hayo yalisababisha hasara kubwa ikiwemo maafa ya binadamu na mifugo, barabara kuvunjika na uharibifu wa mali yenye thamani kubwa. Mama Esha Athman anasema kwamba zaidi ya familia 30 zinaishi katika eneo hilo, huku changamoto yao ikiwa ni ukosefu wa chakula na walazimu wengi kwenda sehemu za mbali kujitafutia riziki.
Na tumekuja hapa, tumekuja wengi, lakini kwa sababu ya shida, changamoto, mahesabu ya chakula, watu wamekaa wengi, lakini hapa hakuna tegemeo lolote mpaka mtu atoke nje ende akatafute. Ndio unaona watu wengi hapa, nyumba hazina watu. Tulioko hapa ni kidogo, wanatoka wanarudi, wanaenda kutafuta riziki, wanarudi, lakini tuko pamoja. Na wako wengi ambao pia wanatarajia kufika, lakini changamoto ambayo inawafuata pia ni hiyo. Hii ni kilasta ya Chara na tuko wengi hapa ndani. Kuna Muorma, kuna Mwardei, kuna Mpokomu, kuna Goshi, kuna Mgiriama. Chara haijachagua yule Mgiriama ambao yuko Chara pia naye hii changamoto anapitia. Saa hii familia ambazo ziko hapa ni familia 30. Ni kusoma ni shida kwa sababu ya kuwa hapa hakuna shule.
Mzee Hamisi Bahola anasema walihamishwa katika eneo hilo kutokana na mafuriko yanayotokea kila mwaka katika kaunti ya Tana River.
Naitwa Hamisi Bahola. Hapa tumeletwa kwa sababu ya mafuriko. Kila mwaka inakuja, mwaka juzi, mwaka jana, mpaka serikali wameona sasa wanaweka hasara, sisi ndio wametupandisha huku juu.
Kufikia sasa ni takriban miezi mitatu tangu walipohamishwa eneo hilo. Changamoto iliyoko ni kwamba hawajazoea maisha haya, ila hawana budi kukumbatia hali hiyo kwa sasa.
Tulipohamishwa hapa sasa tuna miezi 3 hapa, hatujazoea haya maisha, lakini sasa tufanye nini?
Wamejenga makazi ya kujistiri tu, ila kufikia sasa hakuna shirika lolote ambalo limejitokeza kuwasaidia. Anasema kwamba wao huletewa maji kila baada ya wiki mbili na serikali ya kaunti ya Tana River, ila kwa sasa anaomba mashirika na serikali kujitokeza ili kuwasaidia.
Kwa hiyo tuko hapa na tumejenga jenga, na Red Cross bado hawaja kuja kutuangalia, angalau watupatie mataribala tufinike hii manyumba, angalau tujisiri mvua na jua. Tumechangiana hivi vibanda vibanda hivi makaratasi makaratasi, lakini ingine imekosa. Ndio mnaona nafikiria kwengine kuko wazi. Kwa hiyo tuko hapa na imani tu, shida ni chakula, Maji ndiyo hii, baada ya wiki 2 tunaletewa maji na county. Neno moja tu ambao mimi nataka kuongea, pengine county government watufanyie bidii, watusaidie kama ni nyumba, watufanyie bidii, watuletee, basi na sisi tuwe kama wengine.
Baba Askofu Wilbard Lagho aliwahimiza kudumisha amani na kutatua matatizo yote kwa njia ya amani.
Majina yangu ni Bishop Wilbard Lagho, Bishop wa Jimbo Katoliki la Malindi ambalo linaanzia kutoka Masangoni, Malindi, Marereni, Isdoe, Wema, Witu, Mpeketoni mpaka Lamu. Hiyo ya maeneo. Lakini kitu ambacho ningewasisitiza sana ni kwamba mjaribu kutatua matatizo yote kwa njia ya amani. Amani ndio ya muhimu zaidi. Hatutaki vita. Kukitokea mvutano kidogo, mwite viongozi wa jamii, viongozi wa dini. Ndio maana nimewaachia anwani yangu na telephone number ili matatizo yote yanayopata mtu yoyote yasuluhishwe kwa amani. Kitu ambacho hatupendi ni vita, because vita vikianza vinaumiza kila upande na haichagui. Alafu tena inazidi kujenga chuki. Na chuki ikijengeka, hata sisi tukiitwa na Mungu bado watoto wetu watakuwa na ile chuki, wakijua kwamba zamani tulienda mahali fulani usiku tukavamiwa na tuliambiwa tulivamiwa na jamii fulani. Sasa ile inajenga chuki. Kwa hivyo tunasisitiza sana swala la amani. Tuko pamoja eh? Haya, asanteni sana. Kile chakula tumewapatia leo ni kile kidogo tu ya kuonyesha kwamba hata sisi tunasikitika kwamba Wakenya wenzetu wanaishi maisha haya.
Asante sana.
Endapo tutapata chochote kingine tutawakumbuka.
Asante sana.
Jina langu ni Prudence Pendo na hii ni Radio Bayana, sauti ya Jimbo.